Ikiwa kwako wewe mwaka 2022 umekuwa ni mwaka wenye mipango mingi na haijakamilika na tayari una package fulani hivi ambako umekaandaa ambako utaingia nako mwaka 2023, pengine haujamaliza ujenzi wa nyumba yako, pengine bado kazi zako zinasuasua, unahitaji kuimarisha, katika engo ya kiuchumi bado hujakaa vizuri. Note, ni tofauti sana na mwanadada mrembo Fahyvanny ambaye kila kukicha anazidi kuwa mzuri, kwani yeye mipango hiyo ambayo inawezekana wewe unaifikiria yeye tayari amekwishaimaliza kitambo kitambo, na sasa mwaka 2023 anaenda na mwanamume aliyempenda mwaka 2015. And that is good, man. So kupitia ukurasa wake wa Snapchat aliweza kuandika kwamba going into 23 with the same person I fall in love in 2015, akiweka na emoji za kushukuru na emoji za upendo, kwa maana za emoji za love, akimaanisha kwamba mwaka 2023 yeye ataondoka na yule mwanaume yule yule ambaye alimpenda mwaka 2015. Na tunafahamu kwamba Fahyvanny ama Fahyma ameweza kupata mtoto na Rayvanny, na walikuwa katika mahusiano ambayo yalikuwa ni mahusiano ya wazi, kwa maana public relationship kati yake na Rayvanny, na mahusiano hayo yalikuja kuvunjika, na baadaye Rayvanny alikuja kuwa na mahusiano mengine na Paula. Stories zikawa nyingi sana mjini, lakini mwisho wa siku mahusiano hayo ya Rayvanny na Paula yakaja yakawa kama imechinjiwa baharini hivi, na zile za ndani zinasema hawa watu bana wako kwenye mahusiano, Rayvanny pamoja na Fahyma. Na ndiyo maana halisi ya posti hii ambayo Fahyma ametumia ukurasa wake wa Snapchat kupublish na kuelezea mafans na mashabiki wake kwamba yeye anaondoka na kile kitu ambacho alikipata mwaka 2015, habakizi kitu. Mwaka wa 2023 utakuwa ni mwaka wa upendo, mwaka wa love, mwaka wa kuonesha namna ambavyo wanatakiwa wakae kama familia, walee mtoto wao, and that is it, no? So wakati unaokaribisha mwaka 2023, nimeona nikudondoshee hili kusudi uweze kwenda nayo sambamba. Na hii ni Bongo Digital TV, nikukaribishe na kuendelea kutune on kwa sababu Bongo Digital TV it is for everybody, na mwaka 2023 utakuwa ni mwaka wa fire kutokea hapa Bongo Digital TV. Mimi ni Voice of Sierra John Mike.